Mtakuwa kwenye mbingu moja. Nenda mzee wangu Kaunda, na unifikishie hizi salamu mzee wangu Kaunda. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Katika ukuu wa Mwafrika tunasema asanteni kwa kulipigania bara hili la Afrika ambalo bado umasikini ni sifa kwetu. Mwenyezi Mungu akapate kukuhifadhi na kutetea vyema huko ulipo. Mwami Lokoko anasema kuna mbingu saba, sijui upo kwenye mbingu ya ngapi. Nenda kampe salamu mzee Mugabe. Tunakukumbuka mzee Mugabe kwa misimamo yako na uzalendo usio wa kawaida. Ulijitoa mpaka uzeeni, hukuwahi kuwa mnyonge. Mugabe, wewe ni mwamba mgumu na jina lako litasimuliwa kwa miaka 500 ijayo. Na kupa tu taarifa ya kwamba Grace Mugabe yupo salama, japo vijana wako akina Mnangagwa hawana nidhamu, wanamsumbua. Mzee wetu Kaunda tunakupenda sana. Kamwambie Mugabe Zimbabwe ni sawa na joka la mdimu, ila kwa mbali Zimbabwe inataka kufanana na Wasakatonge. Tunawashukuru mno. Katika maati 42 za ukuu wa Mwafrika hatujafundishwa kuwasema vibaya waasisi wetu, bali kujifunza kutoka kwao kupitia maisha yao. Nenda kapumzike Kaunda, lakini mfikishie ujumbe Malcolm X, mwambie kosa lilolifanya la kuwatukana Nation of Islam walikwisha msamehe, ila yupo Braza Farrakhan anamalizia sehemu iliyobaki. Kama mpo daraja moja, mwambie Malcolm X ya kwamba bado watu weusi nchini Marekani wapo utumwani, ila kuna unafuu na kuna afadhali kiasi, japo wanachapo risasi kama kuku. Nilitaka kusahau, mtaalam Kaunda mwambie ya kwamba Afrika sasa ipo chini ya Mchina, ila mwambie ya kwamba asijali sana, japo bado mawazo yake hayajafanyiwa kazi. Kama anaweza mwambie Nkrumah arudi tena kwa mara nyingine, ila mwambie Ghana ipo mikononi salama kwa sasa, yupo kijana wake Nana Addo Akufo. Mtaalam Kenneth Kaunda, mfikishie salamu kwa Nkrumah ya kwamba wapigania uhuru barani Afrika wamekufa wote, ila kwa sasa kipo kizazi cha shuga, sukari na mpatia. Tunasema asante kwa sababu maisha yenu yote mliyatoa sadaka kulipigania bara la Afrika. Nasikitika kukwambia ya kwamba umetuachia wakina Edgar Lungu ambao wanapigania matumbo yao, lakini huenda tabadilika uzeeni, japo Waswahili wanasema shetani hazeeki maini. Lakini kwa sasa mtaalamu Hakainde ndiye ameshikilia usukani. Ngoja tuone na yeye atawapeleka wapi wa Zambia. Kaunda mtakatifu wangu, kwa furaha kichwani na majonzi tumboni mwangu, naomba nenda kamwambie Nyerere kama anaweza arudi tena kidogo Tanzania, ashuhudie Tanzania inavyojikongoja. Lakini mwambie siku hizi vijana wamekosa heshima, wanawaita wazee wao mwenda zake, lakini asijali. Kaunda, mwambie Nyerere ya kwamba mbali na kwamba Tanzania tunazalisha dhahabu, bado serikali imeamua kumkata kila Mtanzania kodi awekapo vocha. Ila mwambie Tanzania kwa kiwango fulani barabara zimejengwa, ila maji bado ni tatizo, ajira bado ni tatizo. Umeme usimwambie kwanza, mwambie tu umeme upo mpaka 2022 utakuwa umefika na mtumbo. Mtaalam Kaunda, natambua Nyerere alikuwa rafiki yako mkubwa, na hata ulivyokamatwa ukaswekwa lumande, mzee Nyerere alikuja kukutembelea ndugu yake. Mlishibana mno mpaka ukampa mwanao wa kiume jina la Kambarage. Tuachane na hayo, mwambie Nyerere asisahau kutuombea, maana maisha bora kwa kila Mtanzania ni kitendawili. Ila Kaunda, mwambie Nyerere ya kwamba asijali, Mama Samia Suluhu Hassan yupo. Mwambie Magufuli ya kwamba mama yupo, siku hizi anachapa kazi mpaka anapongezwa na wapinzani. Mtaalam Kenneth Kaunda, umetutoka moyoni, tuna majonzi sana, ila hakuna shida, maana machozi ya samaki huenda na maji. Mtaalam Kaunda, mwambie Magufuli ya kwamba kijana wake Sabaya yupo, lakini hakuna usalama, ila Makonda yupo mtaani bado anasubiri na kuhesabu mikeka. Kaunda mtaalam, mwambie Magufuli ya kwamba mama yetu mpendwa ameongea na vijana, ameongea na wasichana, bado hajaongea na watoto pekee. Kaunda, nilitaka kusahau jambo moja ya kwamba Zambia Umewaachaje? Wanateseka na mzimu wa Mchina. Lakini wewe hayo achana nayo, kila mtu apambane na hali yake. Kapumzike baba, waache wa Zambia wapambane na Wachina wao. Lakini mzee wetu Kenneth Kaunda, 60% ya Wazambia ni masikini wa kutupwa, lakini nenda kapumzike kiongozi wetu. Kaunda na kusumbua tena, mwambie Samora tangu ameondoka Msumbiji wamejaa wabakaji na wanyongaji. Msumbiji ni bora jana, ila hakuna shida. Yupo Philip Jacinto Nyusi, huenda kafanya mambo, lakini naambiwa Mchina kainunua Msumbiji, ila bado Msumbiji ukiwa na miaka 37 wewe ni mzee sana. Maisha ni magumu mno, lakini viongozi wapo, ila sijui wanafanya nini Ikulu. Kaunda mwambie Samora ya kwamba Mozambiki bado mambo ni mabaya sana, ila mwambie Samora ya kwamba asijali, kwa maana mke wake aliolewa na Nelson Mandela, hivyo yuko mikononi salama. Katika ukuu wa Mwafrika hamtasahaulika kamwe. Tunasema asanteni wazee wetu, tunasema asanteni watakatifu wetu. Tutakifundisha kizazi makubwa mlioyafanya na tutaandika kumbukizi zetu kwa wino wa kishujaa. Lakini Kenneth Kaunda, mwambie Mugabe ya kwamba wazungu waliowafukuza wamerudishiwa mashamba yao, ila mwambie apumzike. David Kaunda ndiye pekee aliyebakia barani Afrika katika wapigania uhuru wa bara la Afrika. Na sasa tunafunga ukurasa wa kitabu cha mashujaa wa Afrika. Tunafungua kizazi cha wala chipsi na wazee wa location wanaamini katika shuga sukari. Mzee Kaunda, mwambie mkuu wangu Magufuli katika ukuu wa Mwafrika kuwa yale aliyoyakataza ya watumishi wa umma kujipiga selfie wakiwa kwenye majukumu yao yamerudi upya, ila asijali, huku tunaye mama yetu mpendwa anaendelea kuupiga mwingi, atawanyosha tu. Mwambie kuna vijana aliwaamini sana akawapa madaraka na heshima kubwa, maana aliamini sana katika kuwekeza nguvu kubwa kwa vijana, lakini baada ya yeye kuondoka vijana wamegeuka wakengeuka, wanamponda na kumsifia sana mama kuwa na utawala bora kuliko mtangulizi wake. Mwanzoni wana wa Afrika ilitusumbua akili sana, lakini tukaja kugundua kuwa wengi wao ni wasakatonge, ni wenye kujipendekeza ili mama yetu awaone huruma na kuwapa nafasi. Ikafika mahala mpaka wakasema JPM alikuwa na kadi nyekundu tu, ukikosea hakuna ya njano. Lakini mama hapendi kuonea mtu. Nisikuchoshe mkuu wangu Kenneth Kaunda, huko uliko. La mwisho kabisa, mwambie mfalme wangu JPM kuwa alianzisha mpango chini ya Wizara ya Elimu kurekebisha historia upya, watoto wajifunze mashuleni ya mashujaa wetu wakina Nyerere na wengine walivyopigania uhuru wa hili bara la Afrika. Lakini mpango wake mpaka sasa umekwama, hilo halitawezekana tena. Ingawa vitabu vilikuwa vimeshachapishwa tayari, ila inasemekana vitawachanganya watoto mashuleni, hivyo wataendelea kujifunza historia ya wale majambazi wakina Karl Peters, historia ya walawiti wakina Christopher Columbus. Waligundua lini nchi ya Marekani? Waporaji wakina John Huntington, ilikuwa mwaka gani waligundua ziwa Victoria? Wakina Vasco da Gama walifika mwaka gani rasi ya Tumaini Jema? Lakini watoto hawa hawa hawajui Mwalimu Nyerere alizikomboa nchi ngapi za Kiafrika kutoka mikononi mwa wakoloni. Leo ukimuuliza mtoto Rashid Kawawa ni nani, atakwambia ni mtoto wa jirani yetu. Yaani hamjui kiongozi wa nchi yake, lakini anajua Vasco da Gama alizaliwa mwaka gani, alimuoa nani, mwaka upi, alikuwa na watoto wangapi na alikufa mwaka gani, mpaka ugonjwa uliomuua. Hii ndiyo Afrika yenu wazee wetu. Mmetuacha na wapiga selfie. Hawaishii tu kupiga selfie, bali wapiga dili, si tu kupiga dili, bali wapiga misele kila kukicha. Ni safari tu zinapangwa, mara Ufaransa, mara Ureno, sijui Marekani, mara China. Ni ndege tu zinapaizwa juu, huku wananchi wakiambiwa mtalipa kodi na tozo mbalimbali. Maana huo ndio uzalendo. Lakini Wachina na wazungu wanabeba madini na mchanga bila hata kulipa kodi, ila anayeumia ni mwananchi. Hii ndiyo Afrika yenu mliyoiacha. Basi Mwenyezi Mungu Akulaze mahala pema peponi mkuu wangu Kenneth Kaunda. Amen. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe. Muhariri ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Asante.